Ni zaidi ya wiki sasa tangu watu sita wakiwemo wanafunzi watatu wa shule ya sekondari Group Scholar Kinazi katika wilaya ya Kinazi, jimbo la kusini la Huye, huangukiwa na udongo wakati walipokuwa wakichimba mgodi. Shughuli ya kuwasaka hadi sasa haijaweza kuzaa matunda. Msako wa watu hao uliendelea Alhamis baada ya kusitishwa Jumatano baada ya sehemu nyingine ya udongo kuporomoka katika eneo hilo. Jean Maria Ntakiyimana, mkazi wa eneo la Kinazi aliyepo katika eneo la tukio, aliwaambia waandishi wa habari maporomoko ya udongo kwenye migodi hiyo yalitokea Jumatano wiki iliyopita, huku baadhi ya wenyeji wakidai kuwa hawakuwa na habari kuhusu kuwepo kwa mgodi wa madini. Maafisa wa serikali wanasema ya kuwa machimbo hayo hayatambuliki na haikubaliki kisheria kuanzisha machimbo ya madini bila idhini ya serikali. Hakujawahi kuwa na uvumbuzi wowote wa madini katika wilaya ya Huye iliyopo kusini mwa Rwanda. Taasisi inayohusika na uchimbaji wa madini nchini Rwanda ilitoa tangazo Jumatano kwamba machimbo haya hayakubaliki kisheria na kuongeza ya kuwa yapo mahali pasipokubalika kabisa, wanaoyatumia hawajulikani na kwamba uchunguzi unafanyika ili kuwawajibisha wahusika wote. Na hii ni Nia Media tena na tena, kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media pekee.